Lazima uzingatie sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nchi hii ni nchi ya kidemokrasia inayoongozwa kwa kuzingatia utawala wa sheria, na isitoshe inaongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ana sifa nyingi, lakini mbili za msingi mkumbuke. Ni mama muungwana, ni mama anayependa sana haki. Hayo mambo mawili unaweza kumhukumu kwa yote, lakini mama yule ambaye huwezi kumhukumu nayo, ni mtu muungwana na anapenda haki sana. Na wasiojua wanajua, watu wote wanashuhudia hapa tangu ingie madarakani. Watu ambao wamefanyia haki zao, walikuwa hawana, wamepewa haki zao. Kweli au sio kweli? Iwe ni kiuchumi ama ni kisiasa, watu wamepewa haki zao. Anapenda haki. Kwa hivyo katika jambo lote unalolifanya uzingatie haki za watu. Hilo ni jambo la msingi. Lakini la tatu, jambo la tatu mlikumbuke, halmashauri ya manispaa hapa Tanzania yoyote ile, Idi bana, huyu jamaa bana, afu kumbe kadogo dogo tu, message zake zilikuwa nzito sana bana, lakini kuhakikishie, inawezekana wakati unaandika ulikuwa hujui athari zake, lakini zile message zimeleta utulivu na uona huo, zimesaidia sana. Kwa jitihada zenu, kwa ndugu wananchi, mnapopata taabu, mnapopata changamoto, msisite kuwasiliana na sisi. Ndio maana tupo kwa ajili hiyo. Wewe andika message, haina tatizo. Lakini muhimu ni kwamba sisi ni wawakilishi wenu. Pale ambapo mmezidiwa, pale ambapo viongozi wengine hawajasikiliza, kumbukeni mna mbunge, mna diwani. Sisi waliotuajiri ni nyie, sio? Mimi waziri wangu mnauona huu, Mheshimiwa Rais ameniona kwa sababu yenu. Msingenipigia kura nyie, hata waziri wangu nisingekuwa nao. Na rais anafahamu kwamba lazima waziri wangu Kitila Mkumbo Ubungo alinde kura zake. Sasa nitalindaje kura nikiona watu wangu wanavurugwa? Hizo kura nazilinda kutoka wapi? Si ndio? Kura zangu ni kura zangu, ni za kwenu nyie. Mkininunia hali yangu ni mbaya, mkicheka mimi ndo nafurahi. Si ndio bana? Na Chama cha Mapinduzi ili kifurahi lazima nyie mfurahi. Kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni chama cha wananchi. Na Chama cha Mapinduzi kwa asili yake kilianzishwa kwa ajili ya kushughulikia shida za watu. Na pale palipo na shida lazima CCM iwepo. Kwa la tatu na la mwisho, nchi hii kama nilivyosema ni ya sheria. Sisi halmashauri yetu inaendeshwa na baraza la madiwani. Wapo madiwani 21. Madiwani 14 wa kuchaguliwa, madiwani 7 wa viti maalum na madiwani wawili ni wabunge. Yaani mimi Kitila Mkumbo na mwenzangu anaitwa Issa Mtemvu, jimbo la Kibaha. Hawa ndio wanaounda halmashauri ya manispaa ya Ubungo na ndio wenye maamuzi ya kuendesha shughuli zote katika halmashauri. Na shughuli zote kama za soko kama hapa zinaidhinishwa na madiwani. Hata fedha zenu hizi ambazo hizi zilitengeneza hapo zilikuja zimeidhinishwa na nani? Na madiwani, baada ya diwani wenu Raphael Awino kujenga hoja kwenye halmashauri. Kwa hiyo hakuna jambo lolote linaweza kufanyika bila idhini ya halmashauri ya manispaa chini ya madiwani 21 wakiwemo wabunge wawili, nikiwepo na mbunge wenu. Kwa nilipofuatilia jambo hili halijawahi kuidhinishwa na madiwani, halijawahi kuidhinishwa na baraza la madiwani wala kamati ya fedha. Kwa lilizuka tu pale juu, na ndio maana tumelifikisha hapo lilipo. Kwa niwaombe muendelee kufanya shughuli zenu kwa amani, kwa utulivu, na Mungu awabariki. Mbarikiwe katika shughuli zenu. Muelewe kwamba rais wenu yupo nanyi, na jambo lolote lolote litafanya mawasiliano na viongozi wenu. Mimi kama mbunge na diwani.
Sio vinginevyo. Lakini kwa serikali kuu kama soko litakuja kupitia Mheshimiwa Mchengerwa ambaye ni waziri wetu wa TAMISEMI. Lakini taratibu zinajulikana. Katika serikali hatuviziani. Mambo yote yanafanyika kwa utaratibu na kwa kuzingatia sheria. Hata kama lingekwepo, kama nataka kuhamisha ni soko, utaratibu wa kisheria ni kwamba tutakaa na nyie. Tutakuja hapa tuseme, ehe, wewe hapa kibanda chako shilingi ngapi? Shilingi bilioni kama. Inapigwa hesabu kiserikali, tunakupeleka wapi, mbadala uko wapi, tunazungumza na wewe, tunakubaliana. Unalipwa cha kwako, unafanya nini? Sio kihuni kama vile unaondoa meza. Haipo hiyo. Haipo hiyo. Ndio nikasema serikali, wananchi hawazuii maendeleo. Serikali kwa sababu tumekubaliana katika nchi yetu ardhi yote ni mali ya umma. Sawa? Hapa hamna anayemiliki ardhi hapa. Ardhi yote ni mali ya umma. Unakabidhiwa kipande chako, mimi nimejenga nyumba yangu ninayo. Serikali wakati wote inaweza kusema hapa kwenye nyumba yako kuna manufaa makubwa kwa umma, tunataka tuchukue, ila haichukui kihuni. Itakuja, itakaa na mimi, tutafanya tathmini. Hii nyumba yako gharama gani bwana Kitila? Namwambia bilioni 2. Na yeye taangalia sema, tumefanya utaalamu bilioni 1, bilioni ngapi? Tunakubaliana. Inanipa cha kwangu, tunaandikishana, wananipa muda. Tunakupa muda bwana, hela yako tunakupa muda mpaka ifikapo basi uchukue cha kwako ukajenga kwingine, hapa tunapitisha barabara. Nachukua cha kwangu najenga na change na baki, watoto wanasoma. Ndio utaratibu huo. Kwa hiyo na wewe hapa tukilitaka ili eneo kama serikali tutakuja kwa utaratibu wa kuzingatia utu, kuzingatia sheria na kuhakikisha kwamba haki zako hazipotei hata kidogo na hatuvurugi maisha yako. Sasa watu wote hawa maisha yao yakivurugwa, mimi nitawalisha nyie? Yaani wote hapa biashara zao zikifa, mimi nawapeleka wapi? Mtakuja kula kwangu nitaweza? Si nitawadanganya tu, haiwezekani. Kwa hiyo nataka niseme hilo, ndugu wananchi, serikali yenu ipo, Mheshimiwa Rais yupo, Mheshimiwa DC yupo, sisi tupo, haki zenu zitalindwa. Fanyeni kazi kwa amani na Mungu awabariki sana. Asanteni.